فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Je, ikiwa nitaondoka hapa, yani nakusudia alipo, wakati wa asubuhi na adhuhuri itanikuta kwenye ndege, nisali katika ndege safari au nisubiri nifike, sababu ndege itafika sala ya alasiri? Nikijaliwa kufika nikasali kule safari, nikaunganisha adhuhuri na alasiri, je, itafaa au la? Jawabu ni kwamba madamu katika ndege itakubidi usali ukiwa umekaa, na pengine hata kutawadha kukushinde kutokana na safari ya ndege inavyojulikana, dhiki ya choo, dhiki ya kusimama kutawadha ikiwa udhu utakuwa umekutoka au huna udhu aslan. Utakaa kwa ishara, usali kwa ishara, utakaa usali katika kiti, na pengine usielekee kibla, ambapo yote yanaruhusiwa ikiwa hapana budi. Wakati una hakika kwamba utafika unakokwenda sala ya alasiri ingalipo, basi ni bora uicheleweshe hiyo adhuhuri, usiisali katika ndege katika hali hiyo, ili ukaisali kikamilifu, kwa maana ukaichanganye na sala ya alasiri, usali rakaa mbili mbili huko ulikofika, madamu ni msafiri. Kwa hivyo huko utakuwa umesali ukiwa umesimama na kikamilifu. Bali katika hali hiyo hata ikiwa mtu anachelea kwamba atasali bila ya udhu katika ndege, na huko anakokwenda ndiko nchi yake, yani akifika atafika pahali ambapo yeye anatakiwa asali kama ni mwananchi, basi hata katika hali kama hiyo anaweza kuichelewesha dhuhuri, kisha akifika kule akaichanganya na alasiri, lakini madamu pale alipofika ni nchi yake, anaweza kusali adhuhuri katika wakati wa alasiri kwa sharti iwe amesali raka nne bila kupunguza. Anasali adhuhuri raka nne, akimaliza kutoa salamu anainuka anasali alasiri raka nne vile vile. Kwa hivyo katika hali hii anakuwa kaisali adhuhuri kikamilifu kwa udhu na sio kwa ishara tu. Kwa hivyo ikiwa yeye anaelekea kunako safari, basi bila shaka anaruhusiwa zaidi kuchelewesha adhuhuri akaisali na alasiri pamoja huko anakofika, madamu ana hakika atafika hali ya kuwa alasiri bado wakati wake haujamalizika. Wallahu a'lam.